Hiki ni kitabu, hii ni karatasi
Hii ni ya shule.
ambaye hii ni ya shule. Jaribu kuangalia na ina maandishi tu.
Hii ni majina, daktari.
Unaona? Haya ni majina ya wale watu ambao
Hata amepata 96 kwanza huyu.
Hapana, haya ni majina ya watu yamenakiliwa hapa.
Director, njoo umulike bana.
Haya ni majina ya watu yamenakiliwa hapa. Unaona? Hayo ni majina ya watu. Haya ni majina ya watu. Ndio ujue uchawi hupo. Kwa hivyo kuja kwangu Western nimekuja kusaidia watu.
Daktari, naomba nipige picha hiyo. Daktari, naomba nipige picha hiyo hiyo.
Haya, nataka mwanzo usikize hii ukiendelea kupiga picha. Hii ni tarehe 14 mwezi wa 3 2026.
Na ni juzi tu hii.
Tarehe 14,
Njoo, njoo angalia.
tarehe 14.
Director, njoo.
Hii ni tarehe 14 mwezi wa 3 2026. Huyu ni mtu ambaye alipoteza maisha yake. Bwana Brighton, nisiongee sana. Nataka ukamate fimbo ya Musa, nataka kupatia mwelekeo kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, fimbo hii iwe mwongozo katikati ya Brighton. Wacha aangalie ni yapi ambao bibi ya Jamal na yule kijana wanafanya kwa utukufu huu, kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba akapumzika. 77 mara 7, namba ambao ni ya uregesho. Mungu mkuu, fanya jambo ndani ya Brighton, mwelekeze in Jesus name.
Amen.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa lakini katika hii jamii, jamii ambayo ni ya binadamu ama watu wana mambo mengi. Mtu mzazi anapeleka mtoto shule, anasoma akiwa na malengo ya kuja kujisaidia, kusaidia familia. Kuna kijana ambaye amefungwa, na kufungwa kwake huu, hebu kuja uangalie hii. Unaona? Huyu kijana ni kijana ambaye, na ukitaka kujua kuwa hawa wachawi ni watu ambao wana akili ambao ni ajabu, yule mzee tulipata kuwa mahali amefungwa kuna shimo ambalo limechimbwa kwenda kando. Huyu kijana ambaye sasa maisha yake yeye kulingana na ulimwengu wa roho, huyu kijana vile hii chupa imepasuka hivi, huyu siwezi nikamsaidia. Kumsaidia kwake ni yeye mwenyewe anitafute ili niweze kumfungua. Kwa sababu ya nini? Hii chupa tayari ashakuwa ile inaitwa addict, imekolea. Sasa kuacha itakuwa vigumu na maisha yake imesambaratika, kwa sababu kijaribu kuangalia wale pale kwa yule mzee, nimepata kuwa wamechimba wakaelekeza maji pale, na ukijaribu kuangalia huyu pia imechimbwa maji yakaelekezwa kando, lakini huyu ulevi wake sasa umekuwa zaidi. Mahali aliko anitafute ili niweze kumsaidia. Kunaye huyu mwingine papa, ikishapasuka ni kumaanisha sasa imekolea.
Sasa ikishapasuka sasa inamaanisha vipi?
Ile kitu ambayo sasa anaongoja ni hafe, kwa sababu hana faida tena. Ile pombe imeingia kwa mwili, imeharibu.
Na sasa atakutafutaje na ajui?
Imeharibu kabisa.
Labda utaja jina ndo ajue maybe.
Kumtaja wazazi wake wanamjua, na wazazi wake mahali wananiona saa hii wanitafute.
Wanamjua.
Wanamjua, wanajua, wanitafute ili niweze kuwasaidia.
Wanajua. Okay.
Angalia huyu msichana. Huyu ni msichana na sijui ni kwa nini hawa wachawi wanafanya hivyo. Unaona? Hii ni chupa ya ulevi. Huyu ni msichana huyu. Unaona huyu? Huyu ni binti ambaye amepata kazi, wachawi wakaamua kumrushia pombe. Kuna wakati fulani mama fulani amenipigia akaniambia, Dr. Ondigo, nisaidie jamii yangu itoke kwa ulevi. Jamii ikifikia mahali kama hapa, kwa sababu hii imefungwa, huyu amefungwa, ulevi huo hautatoka unless unitafute niweze kufungua, kwa sababu huyu nitamfungua. Huyu nitamfungua kwa mamlaka niliyopewa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nimemfungua huyu. Nimemfungua huyu. Nimemfungua. Huyo nimemfungua.
Lakini yule anitafute niweze kumsaidia. Wengine pia ni hawa. Unaona? Hawa ni watu,
Na ni pombe expensive.
hawa ni watu ambao sana sana.
Hiyo pombe expensive ndo haribu pesa.
Hii inajiita
Red Label.
Red Label. Eh? Hawa ni watu ambao wamefungwa na ni jamii ya watu. Wengine ni hawa. Ikifikia vile uchawi umezidi, uchawi umekolea, ndio sababu kuna mtu alikuwa anasema, daktari, uchawi upo. Ndio, uchawi upo, kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya chuki na roho mbaya. Nataka tuende hivi.
Daktari, niulize.
Uliza.
Hii pombe expensive hivi inafikaje hapa ushago ndani ndani kabisa?
Nataka nikuambie hivi kitu kimoja. Mchawi akitaka kukuua hakuna kitu hawezi fanya. Unanielewa? Anaenda anaingia hadi ndani zaidi ili hakikisha amefanya nini? Juzi tukisaidia Kamau, uliona ni pesa ngapi imemkula? 10,000 na nguo. 10,000 na nguo ikamkula. Kwa hivyo mchawi hakuna kitu hawezi fanya. Mtu kama hakupendi na kama hakutaki hakuna kitu hawezi fanya. Ndio sababu unaona haya yote yamefanyika. Hawa ni watoto wa wenyewe wamefungwa, lakini kwa sababu ya ule utukufu ambao niko nao nataka kuwafungua. Toka hapo, toka hapo. Pole. Nataka kuwafungua. Hiyo nimefungua. Hiyo nimefungua. Haya, nataka muangalie hapa pia. Hiki ni kitabu. Hii ni karatasi
Hii ni ya shule.
ambaye hii ni ya shule. Jaribu kuangalia na ina maandishi tu.
Hii ni majina daktari.
Unaona? Haya ni majina ya wale watu ambao
Hata amepata 96 kwanza huyu.
Hapana, haya ni majina ya watu yamenakiliwa hapa.
Director, njoo umulike bana.
Haya ni majina ya watu yamenakiliwa hapa. Unaona? Hayo ni majina ya watu. Haya ni majina ya watu. Ndio ujue uchawi hupo. Kwa hivyo kuja kwangu Western nimekuja kusaidia watu.
Daktari, naomba nipige picha hii. Daktari, naomba nipige picha hiyo hiyo.
Haya, nataka mwanzo usikize hii ukiendelea kupiga picha. Hii ni tarehe 14 mwezi wa 3 2026.
Na ni juzi tu hii.
Tarehe 14.
Njoo, njoo angalia.
Tarehe 14.
Director, njoo.
Hii ni tarehe 14 mwezi wa 3 2026. Huyu ni mtu ambaye alipoteza maisha yake. Uchawi hupo. Na usije ukaseme kuwa mtu anapokufa eti anakufa kimakosa. Hata wewe mahali huko, kabla haujafikiwa, nitafute nikuambie ni nini ambao inaofanyika, kwa sababu ya mamlaka ambao niko nayo na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wale ambao wameandikwa hapa na siku zao hazijafika. Kuna mmoja hapa hivi naona tarehe 4 mwezi wa 8 2026. Huyu nimemuondolea kifo. Kifo chako hakitafika. Nimekiondoa kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa. Kifo chake nimekiondoa kwa mamlaka na utukufu ya fimbo ya Musa. Sasa hili kuhakikisha kuwa haya nimeyafanya kwa nguvu nilizopewa, ninateketeza hawa, hawawezi wakafa. Wataishi kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu kuanzia saa hii na hata kuendelea. Vile ambavyo karatasi hii inavyokolea ishike maji, ndivyo nao watakavyoishi. Kwa wale ambao watu wanasema, je, uchawi upo? Uchawi upo. Haya yote inafanyika kwa sababu ya chuki na wivu wa watu ambao hawataki wengine mazuri. Wakati familia nyingine inang'ang'ana kupeleka watoto shule, hata wewe ng'ang'ana peleka watoto shule. Wacha mtoto wa wenyewe amesoma akapata kazi, unaanza kusikia wivu. Ndio sababu inasababisha mnaua watu kama hawa. Twende hivi Jamal. Bwana Brighton, kuna mambo nataka kuonyesha hapa mazito. Kuna mambo nataka kuonyesha hapa. Nataka tuende kabisa hawa watu mahali waliko Niwaonyeshe nini ambayo inafanyika. Kwa hivyo Jamal, vile ambavyo nimekuhudumia, mimi nilisema kuwa nitahakikisha umepata haki.
Ndio.
Na haki yako imepatikana. Ile kitu ambayo ningekuzii saa hii, maisha yako yatanyooka. Wewe ile kitu ambayo unastahili kufanya, mtafute Mungu.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Mtafute nani?
Mungu.
Mtafute Mungu. Kwa sababu huku kwenu naona ni mahali pazuri na watu wanaishi vizuri, ijapokuwa uchawi ni mwingi na watu wamefungwa. Kwa hivyo watu wa Western Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika yote, the whole world, nitafute Daktari Ondigo. Shida zako unaponielezea, ile kuanza tu kunielezea, shida zako zinaisha. Haijalishi uko wapi, Canada, Australia, UK, name it. Usaidizi wako unafanya nini? Unapatikana. Haijalishi ni ugonjwa gani ambao uko nao, wewe nitafute ili niweze kukusaidia. Kwa sababu ya nini? Jamal alitafuta Brighton baada ya yeye kuniona kwa mtandao, na akasema ameteseka sana, anataka usaidizi wa daktari. Niliposhikana naye leo hii amepona na yuko sawa, na labda aseme tu kama kweli alipona ama namna gani.
Ni kweli nilipona na niko sawa. Sasa saa hii mambo iko sawa kabisa.
Sasa nataka tuingie hapa. Nataka tuingie hapa na nataka tutulie hapa niweze kufanya mazungumzo mawili matatu. Bwana Brighton, nilisema tuje hapa ili niweze kufanya mambo mawili matatu ambao nimeshafanya tayari. Langu ilikuwa nionyeshe huyu kijana nyumba aliyojengewa ni gani. Ameiona. Pili, niondoe yale mambo ambayo yalinenwa kwa familia yake, nimeyafanya. Tatu, nimesaidia watu ambao walikuwa wamefungwa pale, nimewasaidia. Sasa ile kazi yangu ambayo nimebakisha hapa kwa sasa ni mambo machache tu ambao nataka uhakikishe, kwa sababu Mungu wetu ni wa uregesho na Mungu wetu hashindwi. Wale ambao wanaomtumainia Mwenyezi Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki. Kitu kingine ambayo inanipatia faraja Bwana Jamal, ili niende kwa kitu ambao nataka kukuambia. Kitabu ya Jeremiah 29 verse 11 inasema nini? Mipango ninaowawazia nyinyi ni mipango mizuri, mipango ambao ina utulivu, mipango ambao itawasaidia katika hizi siku za mwisho. Ni kumaanisha hizi siku ni za mwisho na mambo kama haya lazima yatafanyika. Unanielewa? Zaburi 23 inasema nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Umetumia 12 million, nyumba ambayo umeiona ndio ile. Bado Mwenyezi Mungu anabaki kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona? Mke wako umempata katika hali tatanishi, bado Zaburi 23 inasema nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Umefika unataka kujinyonga, bado Zaburi 23 inasema nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanya nini? Sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo si ati umepungukiwa na kitu, kuanzia saa hii na kuendelea, mahali ambapo nataka kuwatuma na wewe hautaenda na mimi sitaenda, atakayeenda ni Bwana Brighton. Nataka aende ahakikishe yale mambo ambayo naowaambia ni ya ukweli. Bwana Brighton, mahali ambapo nakutuma, huyu muungwana hataenda.
Sawa daktari.
Huyu muungwana hataenda. Nataka wewe mwenyewe uende na uhakikishe yale ambayo naosema, mahali huyu dada yuko, ako na huyu kijana na wanakula tu starehe. Hawataki kujua wewe unapitia nini.
Hawataki kugundua kuwa wamekuhurt, kwa hivyo bado wanakula urondo. Hiyo ndio kitu nataka kufanya. Sijui kama Bwana Brighton uko tayari ama hata wewe umestuka.
Niko tayari daktari. Niko tayari kabisa.
Uko tayari? Wewe uko tayari?
Ndio.
Lakini wewe hautaenda. Kwa sababu ya hiyo nataka mimi
Si daktari ungeacha tu pia mimi niende nione.
Unajua mimi huwa naenda na mwongozo wa fimbo ya Musa. Nikisema kuwa wewe hautaenda, kuna sababu ambazo nafanya nini niseme vile kwa nini hautaenda. Hii nataka kupatia Brighton hiyo assignment aifanye, atuletee report ama aniite baada ya kuhakikisha kuwa ni hivyo. Sasa Bwana Brighton, nafikiri hiyo ndio kitu ambao nataka tufanye. Kwa hivyo wewe na mimi hatutaenda. Nataka tu nitume Brighton aende aangalie yeye mwenyewe, achunguze, atuletee report kwa huo mwongozo. Nafikiri kufikia hapo hivi, wacha tutume Brighton atuletee taarifa, kwa sababu sitaki tuende hapo. Ya huo mwongozo, Bwana Brighton, nataka nikupatie mwongozo kutokana na fimbo ya Musa. Wewe utaenda bila wasiwasi. Nataka ushike fimbo ya Musa.
Daktari, kwanza nimekuwa busy kwenye simu sana sababu naona hapa, naona hii namba ni ya wapi?
Hey, hii namba ni ya United States of America.
Ameniambia umemsaidia. Ndio maana nilikuwa namwambia shukrani, akasema atakuja soonest.
Oho. Kazi tunafanya
Pole kwa kazi daktari, una sweat.
na mimi hupenda sana haki ya mtu ipatikane. Kwa hivyo hata yule mwenye ananiangalia anashangaa mbona daktari anatoa jasho hivi. Nataka upate haki yako mahali huko Amerika. Kama huyu mwenye ametuandikia message ana appreciate kwa kazi ambayo ninaofanya. Wherever you are, unataka kunisikiza na upate haki yako, haijalishi unapitia nini. Kuna watu ambao wamepoteza property na wanashangaa wataipata namna gani. Nitafute pale WhatsApp, napatikana, namba yangu iko pale. Kuna watu ambao ndoa zao zimefunjika kama ya Jamal. Nitafute nikurekeshee ndoa yako. Kuna watu ambao wamerogwa na hawajui. Just consult me, chukua simu nipigie nikueleze umerogwa ama uko on the process, kwa sababu uchawi huko. Kuna watu unajua waamini kama kuna uchawi, uchawi upo.
Kweli.
Kwa hivyo Bwana Brighton, nisiongee sana, nataka ukamate fimbo ya Musa, nataka kupatia mwelekeo kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa, kuanzia saa hii na hata kuendelea. Fimbo hii iwe mwongozo katikati ya Brighton. Wacha aangalie ni yapi ambao bibi ya Jamal na yule kijana wanafanya kwa utukufu huu, kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba akapumzika. 77 mara 7, namba ambao ni ya uregesho. Mungu mkuu, fanya jambo ndani ya Brighton, mwelekeze in Jesus name.
Amen.
Sasa nataka uende mwanzo uangalie.
So naweza chukua hizi?
Chukua hiyo sasa, hii sisi hatuhitaji.
Okay.
Uende uangalie na baadaye utaniita wakati ambapo kushatulia, kwa sababu nataka mwongozo wa fimbo ya Musa itulize ile sehemu.
Okay.
Mimi nikienda pale nitafanya mambo ambayo sitaki kufanya.
Okay.
Kijana una insist, unasema unataka kuenda pale, wewe huwezi enda pale kwa sababu ya yale mambo ambayo yako pale. Kwa hivyo nitakwambia vile tutaenda hapo hivi. Sawa sawa? Bwana Brighton, kazi kwako.
Kazi kwangu. Right, so guys, unajua jambo ambalo nimeelekezwa niweze kufanya na daktari hapa, kuna njia kumbe. Na one and only man of God Dr. Ondigo ameniambia kwamba amenipa huo mwongozo wa fimbo ya Musa na akanituma. Nasikia kwamba kuna watu hapa, nataka nifike pale nijue mambo inakuwaje. Meanwhile, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu tuko fresh tena zaidi. Naenda mdogo mdogo nikiwa na director wangu hapa. Tukishafika pale, sisi tuko hapa kwa sababu ya kusaidia watu na kufanya kazi ya Mungu vile ambavyo ametutuma.